Baada ya malalamiko ya muda mrefu ya wananchi wa Mtwara juu ya kucheleweshewa fedha zao za korosho, hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekiri kuwalipa zaidi ya asilimia 98 kwa wale wote wenye korosho chini ya kilo 1500. Mheshimiwa Rais ametoa kauli hiyo hii leo mkoani Mtwara akiwa katika ziara yake ya kikazi.
Karibu sasa hivi asilimia 98 hadi 99 ya waliolipwa wenye kilo zaidi ya 1500, chini ya 1500 wamelipwa. Na nataka niwaambie orodha yao ninayo. Hebu leta lile nani langu hapa, limfuko langu. Hebu yafungue hapo. Yaweke kabisa hapo wajue hapo, halafu hayo mavitabu yote. Nataka niwaambie kila aliyelipwa yatoe humo kwenye nani, wajue kabisa kwamba orodha ninayo. Kila wilaya, kila mkoa, kila kijiji na jina na akaunti na hela alizolipwa. Katika hao waliolipwa, ndugu zangu, huwa ni kawaida wapo watu waliolipwa waliokuwa na madeni. Anapokuja mwenye deni kwamba nipe deni langu, anasema sijalipwa korosho. Kila mmoja sasa ametafuta sababu ni korosho. Umeombwa na mshikaji wako unashindwa kuhonga, unasema korosho. Wapo wanaume wengine kama mimi, anawake labda wawili au watatu, kwa sababu kuoa wanawake wawili watatu wanne inaruhusiwa. Anazipata, anapeleka kwenye nyumba ndogo, nyumba kubwa ikimuuliza anasema korosho sijalipwa. Watu wamekuwa wakisingizia korosho. Sasa mzizi wa fitina uko hapa. Mkuu wa mkoa kawaumbue wote wanaosema hawajalipwa wakati wana orodha mle. Na akizungumza hajalipwa na kwenye orodha yake yuko humo, mshike msandeke ndani.
Siku za hivi karibuni wananchi wengi wa mkoa wa Mtwara wamekuwa wakilalamikia kwa kucheleweshewa fedha zao za korosho, na hii ni baada ya serikali kuamua kununua korosho zote mwezi Novemba mwaka uliopita. Kiongozi mmoja wa chama cha upinzani Zitto Kabwe siku ya jana aliandika katika ukurasa wake wa Twitter kuwa tumesikia Rais Magufuli ana ziara Mtwara. Tunatarajia kuwa wakulima wote wa korosho watakuwa wamelipwa. Ujumbe huu umejibiwa hii leo na Mheshimiwa Rais baada ya kuonesha vitabu vyenye orodha ya majina ya wote waliolipwa pesa zao. Joseph Gandi wa Watetezi TV, Dar es Salaam.